Na mzozo kuhusu umiliki wa hospitali ya Nakuru War Memorial umechukua mkondo mpya baada ya maafisa wa upelelezi wa jinai yani DCI kuwakamata wakurugenzi wa hospitali hiyo, dalali mmoja na maafisa wawili wakuu kutoka Wizara ya Ardhi. Hii ni kufuatia malalamishi ya serikali ya kaunti ya Nakuru kwa idara ya DCI wakitaka uchunguzi kufanywa ili kuthibitisha uhalisia wa stakabadhi za kampuni binafsi inayodai kukodishwa kwa hospitali hiyo kwa miaka nyingine 50. Ken Gachuhi anaarifu.
Ijumaa jioni, majasusi kutoka Nakuru waliwanasa wanaume hawa wawili katika hoteli moja ya kifahari Naivasha, wakiwahusisha na kugushi stakabadhi za kukodisha hospitali ya Nakuru War Memorial kwa kampuni binafsi. Wawili hao wakitambuliwa kama Peter Nzuki na Steven Kihengo, ambao ni wakurugenzi ngazi tofauti katika Wizara ya Ardhi jijini Nairobi. Maafisa wa DCI pia walimkamata Daktari Simon Mwangi na Roger Jocelyn ambao ni wakurugenzi wa kampuni hiyo binafsi ya Nakuru War Memorial Hospital Limited inayosimamia hospitali hiyo yenye dhamana ya zaidi ya shilingi milioni 900. Mshukiwa watano ametambulika kama Kipkemboi Marindich ambaye anasemekana kuwa dalali, huku wakili aliyehusika katika shughuli hiyo akiendelea kutafutwa.
We saw there are some officials who have been arrested. And so just like the initial incidents, the safety and the well-being of the patients is very critical for us. We have come here to basically make sure that we can be able to see the situation of the hospital. We want to have a situational awareness of who is coming in and who is coming out, because we have confirmed it's true, some of the directors were arrested. And our fear is that patients might be neglected because in essence we don't have decision makers in the hospital. Workers and employees have been left on their own.
Hospitali hii iliyojengwa miaka 101 iliyopita kwa heshima ya waliopigana vita vya kwanza vya dunia imekuwa na mvutano, kampuni hiyo binafsi ikisisitiza kuwa wamiliki halisi wake baada ya kupata stakabadhi za kuikodi kwa miaka 50 kupitia Wizara ya Ardhi.
We still have the old title, and then recently, about 2 years ago, 2021, it was extended for another 50 years. We had some challenges trying to get the extension in Nakuru. We went to the Nairobi Lands Office, and we actually got, after quite a bit of tussle here and there, we finally got our lease extended, okay, by 50 years.
Serikali ya kaunti ya Nakuru ilikuwa imekataa ombi hilo, ikitaka hospitali hiyo iliyoko kwenye ardhi ya ekari 24 kando na ikulu ndogo ya Nakuru kurejeshwa kwa umma. Serikali ya kaunti ilichukua usukani wa hospitali hiyo Oktoba mwaka uliopita, ila kampuni hiyo ikarejeshwa kwenye usimamizi wake kupitia amri ya koti, huku Gavana Susan Kihika akiomba usaidizi wa Rais William Ruto katika sakata hiyo.
Hata leo asubuhi nimeambia Mheshimiwa Rais penye tumepanda ndege yake pale karibu na State House imegrabiwa na mkora mmoja, akakimbia kotini na akapatiwa orders ati aendelee kuweka hiyo shamba pale penye president anapanda ndege.
Kukamatwa kwa washukiwa hao watano kumepigwa jeki na baadhi ya viongozi na wakazi wa Nakuru.
I don't know what they will be charged with, but I think we really support the county government to get back that land because the law says that once the lease expires, the land reverts back to the user. The user is the county government.
Endelea kufuata ardhi za wananchi wa Nakuru County, rudisha ardhi za wananchi wa Nakuru County, na hizi ardhi uzifanyie maendeleo ile ambayo ita benefit wananchi.
Maafisa wapelelezi wanatarajiwa kuwafikisha watano hao mahakamani Jumatatu ijayo kwa mashtaka ya kugushi stakabadhi za serikali. Ken Gachuhi.
Asante sana Ken Gachuhi kutoka maeneo haya Nakuru. Mtazamaji, nataka tuchukue mapumziko mafupi.